Tuhakikishie meli itafika lini, kwa sababu kilio chetu sisi cha usafiri na sisi tunaharibikiwa wananchi wa Mafia kulingana na sisi changamoto zetu, maisha yetu ya 80% tunategemea mizigo kutoka Dar es Salaam na kufika hapa. Kwa hiyo naomba tafadhali serikali isije ikatuona sisi watu ni wabaya, maana tarehe 10 leo ni tarehe 18 leo mwezi wa pili, uchaguzi unakuja kesho kutwa tu, tusije tukalaumiana. Isije kusema kwamba sasa hivi jamani nyinyi sijui kitu gani sijui ya nini, au mnataka mpaka ifikie kipindi cha uchaguzi ambayo sisi ndio mtuone sisi kwamba ni binadamu.
Kuna serikali ya wilaya mbali na kuna serikali ya mkoa mbali na kuna serikali ya taifa mbali. Sasa ina maana sisi Mafia, ina maana si wa Tanzania? Jamani, sisi watu wa Mafia tumechoka kuongopewa. Kama nini, afadhali tujitenge, tutafute waziri wetu, tutafute rais wetu, tutafute mbunge wetu na madiwani.
Ukiteremka pwani asubuhi, hivyo vyombo wanavyopanda wananchi kwenda Nyamisati ni hatari. Mimi siamini kweli jambo hili lisimamiwe serikali, meli hii isifanye kazi kweli mpaka leo hii. Lakini pia kuna meli ya jeshi hapo kwa chini ina karibu mwezi wa 4, haijulikaniki itatengenezwa lini, itapona lini, ina faida gani Mafia? Alafu unasema mimi kiongozi, mimi kiongozi. Hivi heshima ya kiongozi kwa wapi wakati wananchi wanateseka? Kwa sababu haiwezekani meli ikakaa siku 20 haifanyi kazi. Haiwezekani meli ya Mama Samia ya jeshi Mafia miezi 4 haifanyi kazi. Haiwezekani. Ni aibu, ni aibu, ni fedheha. Sikupenda kuja kuzungumza hapa, lakini Mheshimiwa Waziri, kuja Mafia, ujajua Mafia sisi.
Guys, bado kiza kwa wanamafia, nyuso za huzuni zimewatawala. Moja ya clip iliyoenda viral katika digital platform ya YouTube ni hii clip ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa katika ziara yake aliyofika kisiwani Mafia kwa lengo la kutatua changamoto za usafiri ama kivuko cha MV Kilindoni na kivuko cha MV Songo Songo. Moja ya jambo ambalo ni kero kubwa sana kwa wanamafia kutokana na jiografia ya watu wa Mafia. Mafia ni kisiwa ambacho kinategemea mahitaji ya huduma za kijamii kutoka upande wa pili, na kinachowaunganisha kati ya upande huo ambao wanachukulia mazao yao na kisiwa cha kwao basi ni vitu viwili tu, ni ndege ama kivuko cha bahari ambapo wengi tumezoea kuita meli. Na kivuko hiko si chengine, ni kivuko cha MV Kilindoni na MV Songo Songo. Labda nianze kwa machache ambayo yanafahamika katika kivuko cha MV Songo Songo. Takribani almost miezi 7 bado kivuko hiko kipo juu, na moja ya kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ndugu Innocent Bashungwa katika ziara yake alisema maneno haya yafuatayo.
Mheshimiwa.
Na wananchi wanakusikiliza. Niko kwenye mkutano wa hadhara
Sawa mheshimiwa.
hapa. Wananchi wana kama wanaenda wiki ya tatu hawana usafiri wa kivuko, hawaingii wala kutoka Mafia.
Sawa. Sawa mheshimiwa.
Sasa kwa hali ambayo nimeiona hapa,
Sawa.
kufika kesho kutwa,
Sawa.
wewe au naibu katibu mkuu aje hapa Mafia ambatane na mtendaji mkuu wa TEMESA
Sawa.
na msitoke hapa mpaka kivuko kianze kutoa huduma kwa wananchi.
Sawa.
Ninajua unao majukumu mengi, unaweza ukamtuma naibu katibu mkuu.
Tutafika mheshimiwa.
Na mkae hapa mpige kambi, muone kilio na uchungu ambao wanamafia wanaupata.
Kivuko kianza kufanya kazi ndio mnipigie simu niweze kuwaruhusu kutoka huku Mafia. Hamtoki mpaka kivuko kifanye kazi.
Pamoja na hayo, mpaka sasa bado kivuko hiko kipo juu na hakijaanza safari zake. Nimekuwa nikipokea comment kutoka kwa watu mbalimbali ambao wengine wakiniambia kwamba baada ya kuondoka MV Kilindoni kwenda kwenye matengenezo, basi kivuko hiko kitaanza safari zake. Hivyo kilichokuwa kinasubiriwa hasa ni gati, ama wengine wamezoea kuita tishari, ambalo lile huwa linakaa nje ya gati kwa ajili ya kuunganisha kati ya abiria na meli hiyo. So na pindi ilipofika tarehe 12 Februari 2025, basi kivuko hiko cha MV Kilindoni kiliondoka kama ambavyo ilivyotegemewa kwenda kwenye matengenezo, na moja ya barua ikielezea namna ya kivuko hicho kitakavyokuwa hakipo tena katika kisiwa cha Mafia kwa lengo la kuweza kusafirisha ama kufanya safari zake. Nitawasomea barua hii, inasema: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Ujenzi, Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania, TEMESA. Taarifa kwa umma: kusimama kutoa huduma kivuko MV Kilindoni. Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA unawataarifu watumiaji wa kivuko MV Kilindoni kinachotoa huduma kati ya Mafia wilayani Mafia na Nyamisati wilayani Kibiti mkoani Pwani kuwa kivuko hicho kitasimama kutoa huduma kwa muda wa wiki moja kuanzia siku ya tarehe 12 Februari 2025. Kivuko MV Kilindoni kinatarajiwa kupelekwa mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya matengenezo ya kufunga injini mpya ili kukiongezea ufanisi kiweze kutoa huduma bora na salama. Wakala unawaomba radhi abiria wote wanaotumia usafiri wa kivuko MV Kilindoni kutokana na changamoto itakayojitokeza, na unawakumbusha kuendelea kufuata maelekezo ya mabaharia wakati wote wanapotumia vivuko ili kuendelea kuwa salama. Imetolewa na kitengo cha masoko na uhusiano TEMESA tarehe 12 Februari 20. Hiyo ndiyo barua iliyotolewa kutoka Wizara ya Ujenzi inayohusiana na kwenda kwa kuondoka kwa MV Kilindoni kwenda kwenye matengenezo ya takribani wiki moja. Pamoja na hayo, baada ya kuondoka meli hiyo ama kivuko hiko cha MV Kilindoni tarehe hiyo 12, basi ni kweli kivuko kiliondoka na mpaka sasa bado hatuna feedback yoyote inayohusiana na kivuko hiko kwamba tayari kimekamilika ama bado. Hivyo bado machozi kwa wanamafia yamekuwa ni mengi, vilio havinyamaziki, bado wanamafia wanalalamika na kusikitika kwa hali ngumu ya kiuchumi, lakini pia hali ngumu ya kiuwekezaji. Moja ya kivuko ambacho kimekuwa sasa kinafanya safari zake kama waraka wa waziri wa ujenzi unavyosema, Na kuwataka wanamafia wafuate maelekezo ya manahodha. Hii ina maana gani? Yawezekana serikali pia imeona kwa upande wa pili kutokana na changamoto ya wanamafia ya kuvuka kutoka Kilindoni kuelekea Nyamisati. Aidha, inawezekana baadhi yao wakatumia vivuko vidogo vidogo ambavyo vinatoka Kilindoni Bwejuu, alafu vinatoka Bwejuu kuelekea Nyamisati. Waliwaomba wafuate maelekezo kwa sababu vivuko hivyo ni vidogo na havina uwezo wa kukatiza katika bahari kuu. Bado kilio cha wanamafia kwenye upande wa usafiri kimekuwa kikubwa. Mmoja kati ya wanamafia amepata bahati ya kuzungumza na Hans TZ na alikuwa nayo haya ya kuongea.
Mafia yetu inazidi kudumaa, iwe kimaendeleo, iwe kiuchumi, kwa sababu wawekezaji wanashindwa kuja kutokana bado Mafia haijafunguka kiusafiri kwa kweli. Kwa hiyo kiasi ambacho tunapata shida sana na watu kama wanavyozungumza kila kitu usafiri, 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 usafiri. Unaona bwana? Sasa ukiangalia tulikuwa na meli mbili, hiyo MV, yani kivuko cha MV Kilindoni, na kulikuwa na ile Songo Songo. Sasa ile Songo Songo iliyoharibika, gharama yake inavyosemekana ni shilingi milioni 40. Sasa milioni 40 tuna mfuko wa jimbo. Mbunge anafanya nini? Kweli ana nia njema na sisi wana Mafia? Hilo moja. Jambo la pili, kwamba ina maana wawekezaji wanashindwa kuja kuwekeza kutokana kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hatuna usafiri wa uhakika wa baharini. Sababu leo sisi tunapanda ndege kwa bei ya watalii 165,000, zile ni ndege za watu binafsi. Unaona bwana? Lakini ninaamini kwamba leo kungekuwa na utata ambayo ndege yoyote haiji, mimi naamini viongozi wa kiwilaya wangekuwa na kodi chata ili waende zao Dar es Salaam katika shughuli zao mbalimbali. Sasa sisi watu wa chini, leo meli imekwenda Bradoki huko wanavyosema wenyewe kwenda kutengenezwa, mbadala yake hatuna. Watu leo wanapita njia za vichochoroni, wanakwenda Kibanju, wanapita wapi, wanapita wapi, wanapita wapi, watu wana watoto wadogo, wajawazito na masuala yote. Unaona bwana? Sasa serikali inasubiria watu mpaka labda Mungu anusuru wapate dharuba, wafariki ndio walete chombo kingine au vipi? Sasa tunajiuliza sisi watu wa wilaya ya Mafia kwamba sisi si miongoni mwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au vipi au nini? Tunashindwa kuelewa. Na sababu tunazungumza hivyo na maana yametugusa. Hatuzungumzi maneno ya kinafiki, tunazungumza kitu ambacho kilichokuwa cha ukweli. Unaona bwana? Kwa hiyo DC ametuambia kwamba meli imeondoka hapa tarehe 12, amesema amekwenda service, sio mbaya, ni vizuri. Na amesema ndani ya wiki moja. Kwa hiyo tarehe 12 mnamo mpaka tarehe 19 kesho tunaitaka hiyo meli iwe imeshafika. Ikifika kweli nitajua kweli mkuu wangu wa wilaya ambacho nachozungumza mimi sasa hivi nitakuwa ninakiamini kwa vitendo. Amesema wiki moja, kweli meli imerudi muda wa wiki moja. Zaidi ya hapo nitajua kwamba yeye ni mwanasiasa kama alivyosema yeye mwenyewe mwanasiasa. Sababu nchi hii kila Mtanzania yote ni mwanasiasa. Sababu vile vile ukiwa na kitambulisho cha kupigia kura wewe ni mwanasiasa. Unaona bwana? Kwa sasa ina maana tunataka Mafia yetu ifunguke. Sio waje wafanya biashara hawa au tuseme hawa tunazungumzia kwamba wajasiriamali. Mtu anaenda kuchukua vitambaa vyake vitano sita, anakuja kupishana kina mama na madera yao, watu wanakuja na viatu vyake 20 vya mtumba, anakuja anauza. Hawa sio wawekezaji, hawa ni kama mimi tu. Tunazungumza kwamba tunataka wawekezaji kama walivyokuwa wawekezaji wengine katika wilaya za wenzetu au majimbo ya wenzetu, na ndio maana sisi hatupati wawekezaji au tukona na nini, Mafia haijafunguka kiusafiri wa uhakika kabisa. Sababu leo utakuta pale Tanpesca kuna kiwanda kimoja tu cha samaki. Samaki wakiwa wengi, na maana moja kwa moja pale, na maana Tanpesca anaambia watu wanaopeleka samaki baada ya wiki moja ndio aje kuchukua hela yake. Hii wiki moja siku zilizobaki anakula nini? Kwa hiyo wawekezaji wengi wanataka kuja Mafia, lakini kutokana na usafiri hapa sio maalumu, na ndio maana tuna duaa.
Au tunadumaa. Tunadumaa kabisa. Kwa hiyo naiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile isitoshe viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia wanalijua hilo, wa mkoa wanalijua hilo, sijajua hao taifa, sababu kuna watu ambao wanaowapelekea. Na vile vile labda niseme labda pengine kwa upande wa serikali, sababu rais ana mwakilishi wake katika kila wilaya, na hapa mwakilishi wake ni mkuu wa wilaya. Sasa nashindwa kuelewa mkuu wa wilaya hajampelekea rais hilo jambo kwamba wananchi wangu wa Mafia kuna tatizo 1 2 3 4. Mimi ninaamini kwa mama yule, sina maana kumpendelea wala nini wala nini, na akijua kuna tatizo kama hili, naamini mara moja atalifanyia ufumbuzi. Lakini naamini mama hapati taarifa za ukweli kuhusu masuala ya Mafia, na Mafia kijiografia imejitenga. Kwa hiyo na ndio maana mambo mengi sisi huku yanakuwa tabu. Lakini kuna vitu vingine naamini kabisa kwamba mama kama atajua kwamba Mafia wana tatizo la usafiri na masuala mengine, mimi naamini moja kwa moja mama anaweza akatatua na Mafia ikafunguka. Lakini naamini moja kwa moja kwamba mama hapati taarifa kutoka kwa wawakilishi wake katika wilaya yetu. Kwa hiyo tuna uchungu na sisi wenye wilaya hii, sababu kuna wengine wanakuja temporary, wanakaa miezi miwili mitatu, miaka miwili wanaondoka. Sisi ambao tulikuwa hapa miaka nenda dali na maana na masuala ndio tunaumia. Kwa hiyo jamani, naomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walichukulia hili jambo ni kama maafa kwa wananchi wa wilaya ya Mafia. Tatizo la usafiri. Leo hatutaki tuzungumze sisi masuala ya usafiri. Ilibidi leo tuzungumze masuala mengine kabisa. Sababu usafiri ingekuwa tena sasa hivi na maana tushamaliza kila kitu. Unaona bwana? Na wawekezaji wengi wangekuwa wanakuja na masuala yote kuja kuwekeza, sababu bado sehemu tunazo Mafia. Unaona bwana? Ilibidi yani tu tunazungumza masuala mengine kusema sasa tunataka kila mtaa kuwe na lami. Unaona bwana? Ndio kwa ilibidi tuzungumze masuala hayo. Lakini swala la meli yani limekuwa swala la kisiasa kuliko lile ambalo la kivitendo. Unaona bwana? Na wakati ukiangalia kodi yetu tunatoa. Unaona bwana? Sasa hii kodi yetu sinakwenda wapi? Kuna serikali ya wilaya mbali na kuna serikali ya mkoa mbali na kuna serikali ya taifa mbali. Sasa ina maana sisi Mafia ina maana si wa Tanzania katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na iomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia waziri wake husika, na mwenyewe ulikuja ulitamka pale katika mkutano wa hadhara kwamba atakuja katibu anayehusika na masuala hayo, na ukatuambia pale ndani ya wiki kenda, ina maana itakuwa chombo kile kinafanya kazi. Mpaka leo, toka mwaka jana mpaka leo, jamani, sisi watu wa Mafia tumechoka kuongopewa. Kama nini, afadhali tujitenge, tutafute waziri wetu, tutafute rais wetu, tutafute mbunge wetu na madiwani kama ilivyokuwa Zanzibar. Lakini kuliko kutuletea masuala ya uongo wa kisiasa, vitu vyenyewe havifanyiki. Hii jambo linatukera sana, tena linatukera sana. Naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia kwa Rais Mama Samia, ili jambo uliangalie kwa makini kwamba wananchi wa wilaya ya Mafia bado tuna matatizo makubwa na usafiri wa bahari.